Eh.
Unapata jamaa vuta bangi, nimwagie kamoshi hapa.
Anapaka wewe acheni.
Ai, bangi, unaona, eh?
Anapaka ndevu. Wewe ni hii ni nini hii watu wanatumia?
Watu ukiona watu wako na mandevu, jua ni moshi ya nini?
Eh.
Ya bangi.
Ulikuwa unapaka moshi nini jivu?
Ashika tu, mimi unapata buda hata kama uvuti, niangushie hapo hiyo nini yako.
Eh. Ai.
Nenda tafuta mtu akona ashtray.
Eh.
Nazichota watumia kao powder hapa tu. Unachomoka. Ngoja sasa ndevu zako zime fertilizer ya ndevu.
Hosted by Jughead Charles, Aaron, and Lex Mayan 27. Three voices, one vibe. That's the heaven. Welcome to the vibe, welcome to the show. Three voices, one vibe. Chocha PC. Let's go.
Hello.
Hello.
Welcome to Chocha PC
Where we make things real.
and not to be perfect. Let's roll.
Exactly. Let's take over the game.
Let's roll, let's roll, let's roll. I go by the name Aaron.
Exactly. I go the name Jughead Charles, the Barber Care, the culture, the Chocha PC.
Uh-huh. Uh-huh. Them culture. The Chocha PC guy.
I'm the Chocha PC.
Let's.
He's the Chocha PC.
Sisi wote ni Chocha PC. Tutaitika tu bado.
Tuita tutasita kuitika.
Eh, tutaitika bado.
Yeah.
It's another episode. Clip kidogo sana.
Very short. Don't have much to say.
We don't have much, we don't have much, we don't. Lazima tuchajize, lazima tujajise.
Kuja kujajiza.
Eh, lazima tujajise, lazima tujajise. Eh, lazima tujajise.
Yeah, watu wajajize.
Watu wajajise, si ndio? Sasa unaambiaje, unasemaje what's happened? Kuna kanini hiyo?
There are a lot of things is happening. Mi kwanza kitu inanibamba sana ni history ya petition ya bangi. Unajua
Eh, bangi kwa koti saa hizi by the way.
wamekuwa for 6 years wamekuwa wakienda koti ikuwe legalize ikuwe nini, watu waivute bila nini, bila uoga.
Wakienda koti wakitaka ikuwe legalized. Eh. Bila uoga. Eh.
Unajua utamu wa bangi ni kuvuta na uoga.
Unavuta kanyongi kama umejificha.
Unakashika haka. Yeah, unajua the funny thing about bangi inavuta mpaka to the mwisho, mpaka unaona anachukua ile tunaitwa ni tu vitu tuwili. Lazima aishe complete, hakuna hasara.
Lazima ako so wanasemanga ako ndio katamu.
Ako ndo katamu ka mwisho, ako ka mwisho ndo katamu.
Ako kamwisho ndio katamu. Eh, so warasu wako kwa koti sasa wanasema ati wanataka ikuwe legalized. Bangi hata ikiwa legalized sasa si unaona
Watu wataivuta free. But they, acha nikwambie kitu moja.
watu hawatakuwa na haja nayo.
Hawatavuta, hawatavuta.
Hatakuwa na haja nayo, unaona? But msio unavuta because unajua mbona hii kitu inakatazwa.
Hawatavuta. Mbona inakatazwa? Ndio sasa nakwambia
Si kama ulikuwa mdogo ukiambia mamako usifungue ile sufuria. Mbona nimeambiwa nisifungue ile?
unakuwa curious.
Ndio unaenda unafungua, si unaona?
Kwa curious mbona nimeambiwa usifungue?
Eh, si unaona? So bangi sasa iko kuna ma countries zime legalize.
Ya kwanza ni Uganda.
Sijui ni Ghana ime legalize. Uganda ime legalize bangi.
Uganda wanapanda hapo nje.
Unaweza panda kwa nini kwa wadi yako?
Ai, unapanda duka ya yako hapo hivyo.
Unatumia kama unataka na bado
Unatumia, unawasha, unapika kama chai. Uko tu ujienjoy bwana.
Alafu so si inatumika kama export.
Export aje?
Si ni export.
Ni export. Yeah, lakini sasa sijui napita aje border.
Pana kama iko legalized.
Iko like ikiingia Kenya.
Eh?
Kuna makarao Kenya pale kwa border.
Ah, kuna hiyo ni kumaanisha is an export kwa Uganda.
Aha.
Unaona? Uganda is an export.
They are making money through that.
They are making money through that, which is a very good money, amount of money, unaona?
Ushaitumia ngoi wewe?
Wanauliza.
Eh?
Hey.
Ushaitumia ngoi?
Noma, mbaya, noma.
Yeah. Ngoi inakuwa kitu kingine inakupatia hype ingine.
Wewe imekufanyia nini? Ishakufanyia nini?
But the crazy thing about bangi, my first time kuvuta bangi.
Yeah.
Hakuna mtu hii dunia hii mayouth ile age tuko as youth. Mimi najua most people wameitumia.
Sasa si ni ile pia pressure kitambo ushaitumia ukawacha ama nini?
Unataka kujua, umeshatumia as in sasa ukiwa high school unataka kufeel venye wasee
Ukasikia vile mtu anafanyanga. Si curiosity ndio ukiambia mtoto wako usitumie kitu, unajua effect yake.
unajua effects, unajua effects zake. Si kusema tuambie mtu tumia bangi utakuwa wazimu.
Si ndio? Ni kama ushaikuwa wazimu.
Sijakuwa wazimu. Usitumie bangi utafanya huyo watu.
So si ni kama wanasemaga bangi, bangi is violent. Kila kitu kifanyika, ona bangi. Kila kitu kifanyika, mvutaji bangi.
Bangi. Kila kitu wazimu bangi.
Unajua by the bangi ukivuta unakuwa muoga.
Ay, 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 ay.
Unapita hivi unaona, kwanza ukipatana na sanse unaona aki huyu anajua nimevuta bangi.
Eh?
Oi, asiniongeleshe.
Wewe unaona tu utashikwa.
Huyu amenishika. Sasa hiyo hakuna kitu, hata kuna mtu akonaja na wewe.
Utashikwa. Haki ya Mungu.
Unaona? So hiyo petition hiyo ni ina kokoti the about the bank. Waiweke tu. Sikuna countries hizo zimelegalize hizo. Sijui ma UD, sijui kina Ghana, sijui nini.
Lakini mimi sitaki iwekwe.
Kwa nini?
Sitaki ikuwe legalized. Haitakuwa tamu.
Because watu watakuwa wanavuta tu hivi.
Watu wataenjoy.
So itakuwa ni kama fegi.
Sasa niulize aje, itakuwa na shida kwa sababu hapa si smoker utawa control aje?
Yeah.
Ah, kuna kitu kama passive smoker.
Kuna passive smoker.
Passive smoker si ile ukiwa
Kwanza ni wewe, nakumbuka vizuri sana. Ati unapita mahali ati wanavuta sigara.
unafunga mapua.
Nafunga mapua.
Huyu mimi sitaki kuvuta sigara. Mimi saa hii.
Mimi ya sigara. Sitaki kuwa passive smoker. Sasa hiyo ni huyo anko. Eh? Sasa hiyo ni huyo anko.
Saa hii wewe anko mwenye unavuta.
Eh? Anavuta, uko unaambiwa watu ati pombe, usivute, usikunywe pombe.
Eh? Ukiona mlevi unaona ule mlevi.
Una ule amepotea.
Saa hii.
Ule saa yake ya Mungu. Why?
Sisi ndio maanko. Sisi ndio maanko hao wenye tulikuwa tunapotelea kitambo.
You know? Ati unavuta, ati kwanza kitu kwa nichekesha, tunafunga mapua. Sitaki kusikia harufu ya sigara.
Mimi sitaki tuliambiwa hii.
Toka ukavutie na huko. Sasa hii ni perfume. Sasa hii tunaishi nayo wala hata tuna nini.
Sasa unabidi unaishi nayo. This is a society.
Sasa hii ndo tunaishi nayo kitu.
Inabidi uishi nayo tu hivyo. So mara ya kwanza kuvuta bangi ilikufanyia nini?
My first experience manze, I remember hata sijaisa 2016. Sasa unajua kulikuwa na kuna kiroko na kuna kiforena.
Kuna nasikia kuna maforeigner, sijui ma Ethiopia, sijui eish.
Na watu wajua kiroko na forena. Sasa mimi nipati yako iko imekaushwa na petroli.
Nakausha bangi na petroli.
Iko imekaushwa na petroli.
Aje sasa?
Hai, mimi sijui. Sasa kwa na petroli.
Unakausha bangi na petroli?
Unajua ni kile kinatoshana sasa kikolombo.
Colombo.
Kinatoshanaga saizi. Nikakiwasha. Nakumbuka tulikuwa tunaenda disco matanga. Sasa tulikuwa disco matanga. Askari tukashusha mahali tukakiwasha tukakiwasha tupate courage ya kudance. Sasa mimi after nimeweza kikuvuta kitu kama 30 minutes hivi. Manze nilikuwa naona watu wote hivi wanatoshana. Wote wako level hivi. Anajua kila mtu.
Unajua kila mtu.
Anajua kila mtu. Taka hivi unapata unacheka, inakupea furaha nyingine yenye hata hakuna kitu inaweza kupatia furaha.
Kama hiyo.
Na inapata unafurahia nini? Sasa makosa ilifanyikaga ni njaa.
Inapeka mtu njaa.
Ni appetizer.
Na si kwanza ukiweza vuta afu uende ulale njaa utakula mattress. Utakula mattress.
Unaweza rarua mattress. Si uongo. Juu ile kitu nakwambia na ile kuna ya njaa, sijui unasikia kuna ya njaa, sijui kuna ya nini.
Inapeka mtu appetite. Kwani zinakuwa category mob aje?
Inalingana venye imetengenezwa.
Ma Ethiopia.
Ingine imewekwa mafia kumi.
So yako ilikuwa na njaa?
Ilionyesha njaa. Sasa nilikuwa na kile mandizi mbichi.
Ile kile kinini kimgomba ya mandizi.
Kimgomba, nilikuwa na kimgomba. Kwa wali kwa kimagomba.
Uliruka kula mandizi mbichi?
Mimi nilirarua mandizi mbichi. Ndizi mbichi my friend. Yeah? Ai, afu kuamka asubuhi pata ni kama gamugamu hivi kwa uso.
Hata ukumbuki?
Sikumbuki bwana. Lakini nilikuwa munenge. Kio kiunenge.
Wewe na wewe ni hatari.
Hiyo kitu mimi sioni kiomba. Juu si ni hub.
Wanasema ngani hapa wanasema is a medicine.
Bado ni medicine.
It's a medicine.
Marijuana is a medicine.
It's a medicine. So sasa acha tu ngoja tuone hiyo kesi yao itasikizwa, but it's very hard.
Kesi ishasikizwa, afu anasema results natoka mwezi wa 4 date 28.
Kunini kupitishwa results mwezi wa 4 day 28.
So warasta mkae tune inaamua.
So hivyo ndio court ita nini? So warasta mkae ready.
Warasta na hiyo ni rights zao. They depend on this.
Unajua Rastafari is a culture.
This is culture.
It's a culture. Na bang ni tunasemaga ni
Ka basic need kwao.
so bang iko included, it's like a hub kwa hiyo culture.
Ni culture yao. Ni kama venye kuna culture wanakunywa majani.
Unaona?
Kuna ile ya chocolate.
Kuna culture wanakunywa hiyo chocolate. Unaona?
Unaona sasa? Sasa hata majani iko na caffeine, ni herb.
Ni kama si ndio?
Na bado watu wanakunywa.
Ni kama watu wa jaba coffee, kahawa. Hiyo watu wa jaba ni culture yao na kahawa.
Aha.
So warasta bangi ndio culture yao. That's why wanaenda kuijaribu kuipigisha, kuipitisha huko iko at least iko legalized.
Je, unajua ni dawa. Sasa unajua the funny thing, mimi hata sijaielewa. Pombe inatengenezwa, bangi inamea. So kati hizi mbili ni gani mbaya?
Si ni ya kutengeneza na chemicals hizi.
Imetengenezwa watu wanataka machemical inaregulatiwa na gava.
Si by the bangi si ni just a nini?
Mmea kama terere, kama sukuma.
Haiweki kitu ingine, haiweki kitu ingine kabisa, haiwekwi.
Tupa mbegu kwa shamba, mea.
Kausha na jua.
Kausha na jua, bonda bonda.
Chukua Rizla.
Paka mate.
Chukua Rizla, eka.
Kunja. Washa kitu.
Hakuna mahali ati imefuatana sijui hiyo imeingia sijui kwa diffuser, sijui condenser.
Ati imeingia kwa process, sijui ati condenser, sijui imecondensiwa, imekuwa filtrated.
Hakuna. It's just a hub.
Kuna kitu kama hiyo. So naweza sema, alafu unajua hii kitu si kama coke. Coke inaundiwa lab. Cocaine, si ndio?
Coke ni mbaya kwanza juu hiyo inapitia hizo sijui ma sieving something sijui hizo vitu za science hizo ma science.
Inaundiwa huko. Yote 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 huko. Hizo ma science. Lakini hub.
Bangi si najua si wase ati watu wanasemanga ati gold ikipatikana kwa shamba yako ni ya serikali. Lakini bangi ikipatikana kwa shamba yako ni yako.
Sasa mbona ikuwe hivyo?
Ni yako sasa na utajibu maswali.
Nini inafanya kwa shamba yako?
Alafu sasa unaona.
Ni mmea kama maua.
So sinasikianga huu inachunwa, inakaushwa, inachukua rizla, una Fanya mambo yako hapo na unawasha.
Fanya mambo yako. Wacha sasa. Bangi unaweza ivuta, kama hutaki kuvuta unaweza ikula. Na kwa weed cookie ama mandazi cookie ama mandazi weed.
Unaweza ikula hivyo. Eh, wewe si utadedi bana. Mandazi weed.
Kuna mandazi weed. Hizi vitu ziko.
Kuna kwa na mandazi weed.
Kuna mandazi weed na kuna ingine inaitwa ganja tea.
Hey, mtu wangu.
Eh?
Hizi vitu zote. Kuna hadi mandazi, mimi weed cookie no, mandazi weed.
Ai, kuna mandazi weed, very affordable.
Mandazi.
Ai.
Eh.
So, mimi nakwambia hata bangi ukijaribu, afu kitu kingine niuliza, nikuulize nikwambie aje. Bangi polisi wanakuwa against it.
Eh.
Wakishika bangi wanasema hii bangi iko worth pesa fulani. Wanajuaje iko worth hiyo pesa? Iko imeandikwa bei hapo.
Si wanajua 1 kg.
Kumaanisha hao ndo
Si wanajua 1 kg. Si wanajua, si kunajua wanajua 1 kg ni this amount of money.
walijulia wapi?
So ukishikwa na gunia mzima huko na 10 million.
Imagine 10 million.
10 million of habo.
Na Wajackoyah alikuwa sawa juu. Lakini
Wajackoyah hata uko sure angepitisha bangi?
nini? Angepitisha bangi. Si Uganda inatumika.
Angepitisha, lakini
Alafu unajua the funny thing, the moment imepitishwa watu wataivuta.
angekuwa president. Hatavuta,
Watatafuta kitu kingine ya kutumia.
atavuta ile kitu legal, ile kitu illegal, ile yenye inakatazwa.
Ile kitu illegal, ile akatazo ile.
Eh, ile kitu inakatazwa, hiyo ndio wanataka kuvuta.
Hiyo ndio wanataka, wanasema. Wanataka hiyo ndio iko fiti. Zile wanakuwa high nini nini wanaenjoy. Tu kama hizo bazenga bwana. Lakini sasa warasta wataki wa nini watu normal. Sasa niulize aje utapatiwa license ya kutumia bangi au?
Asini kaa fegi. Huwezi patiwa license.
Wako na place ya kuvutia, sivutie pale popote.
Si itakuwa inauzwa kwa nini? Kwa duka.
Lakini unajua sasa ni value yake itaenda chini.
Obvious, obvious sasa.
Hiyo ndio shida sasa.
Obvious. So demand itakuwa, lakini sasa unajua products itakuwa mingi.
Problem na yeah.
Utakuwa unauziwa nini moja hivi kinde yenye ulikuwa unanunua chwani.
Business opportunity ya 10 ulikuwa unanunua 50. Ka kitu ka kideli size hii.
Eh, utakuwa unanunua chwani because sasa imekuwa demand imekuwa high, lakini bado products ni mingi. Si unaona?
Oh.
Alafu competition, so competition bado, so unaona unashukisha tu. So hakuna ile kwenda kunini kuuza ati oh, mali mali mali, shika mali mali.
Hakuna kujificha.
Hakuna kujificha.
Ah, ndio utafuta kale kanini ka sigara.
Lakini hiyo haiwezi pitisha, unajua.
Package. Kwa nini usipitishe?
Hawezi pitisha. Maybe sasa kukuja mtu mwenye atakuja na with a solution ama with a valid reason mbona wapitishe. Unaona? Like atoe advantage zote.
Ah, the best advantage ni herb. Mimi kwanza ni mumea.
Ni hub, yes, lakini itawasaidiaje kama serikali?
Sitaleta pesa.
Aje kwa nani?
So sasa kukuwe na tribe fulani kama hawa rasta.
Inakuwa exported.
So kama venye kuna wale wase Waluhya wanapanda mahindi.
So hiyo si ni kumaanisha Waluhya watavuna hiyo mahindi yote na wapande bangi.
Si kama huko ndo pesa iko.
Because sasa bangi itakuwa na pesa.
Huko ndo pesa iko, sinabidi tunauza sasa.
Which sasa unajua kama ni exported, kama itakuwa exported nje, italetea serikali do. But kama itakuwa exported, haileti do.
A lot. Lakini natuletea sisi tutakuwa tunatumia within, lakini sasa shida sisi wote hatuwezi pata.
So serikali haiwezi weka kitu yenye isaidiki.
Ah.
Yeah.
Nataka wale wanakulia.
Si ni lazima serikali mahali pia inafaidika about.
Na sio kule tax.
Si unaona eh?
Watanyonga tax.
Hajatosheka na tax. Tax ni kidogo.
So bangi ni tamu ukiwa umejificha.
Yeah.
Kwanza hata kuna ma student manze wanaivuta.
Ah, hiyo student naye lazima.
Eh?
Ah, student.
Kwanza nakumbuka nikiwa shule, kuna ukitaka kupita math, washe.
Washa bangi.
Kiwashe. Unaenda mahali 5, unakiwasha.
Alafu unalala.
Kufika unalala.
Fika unalala. Hakuna kitu.
Kuna kitu bwana.
Hakuna kitu, unalala.
Hapo alituchezea bwana.
Bangi nataka ni meditation. Wewe unakaa umetulia, kitu ufanyi.
Una meditate. As unasikia tu uko na furaha.
Eh.
As unasikia tu uko dunia yako, your own world.
Wewe umetulia tu unavuta bangi yako.
Unatulia tu, unapata tu una smile.
Si ati unavuta bangi ni wewe unafanya kitu. Hautafanya.
Ai, ati nilikuwa sikia ati bangi na motivate watu wakalime. Tukivuta bangi, unalima unalima unalima. Lakini inaweza kuwa kuna watu inakuwa na effect hizo, different effects.
Eh. Eh.
Ukivuta unalala. Mwingine akivuta anakimbia.
Hakuna.
Mwingine akivuta analia.
Kwani eh.
By I don't know shailia.
Kulia tu bangi.
Kwa jamaa shaivuta bangi akaanza kulia.
Kwani ah.
Mwanaume.
Alilia. Alikuwa anasema nini? Reason.
Hakuwa sawa hizo. Ni anavuta tu analia.
So analia.
Analia tu. Ni kama mademu akikunywa pombe wanaanza kulia.
Baadaye wanaanza kulia.
Unaweza wanalilisha nini?
Wanaanza kulia alafu anakuwa na mafeelings mingi.
Ah.
Like analia kabisa.
Machozi mwanaume.
Kwanza mkosane, mkosee muende na huyo dem, wewe ndio umeenda na yeye kwa hiyo klabu.
Aha.
Alafu yeye amezima, wewe hujazima.
Jionea maajabu.
Ah, utamtafutia Uber.
Watembei na ndio wanalewa.
Uber utamtafutia Uber.
Unajua tena hao ndio kama kuna watu wanatumia drugs. Madem wanatumia drugs maza.
Eh. Wanatumia drugs, eh?
Bangi. Woo! Hao ndio wanaivuta.
Mbaya.
Ai, sasa hata na shisha. Hizo wamehamia pande ingine huku ndo inabamba.
Bangi ndio inabamba.
Bangi ndo inabamba.
Ah, sasa na wengi ni mastude.
Ah, yes, as a student kwanza.
Mimi nishaenda kwa nyumba ya demu nikapata anavuta bangi.
Eh?
Eh.
Unaingia uzuni lei ina change.
Eh, nini?
Nyumba
Kwanza ako na kabakuli fulani, sijui kanaitangwaje hiyo kakitu. Kabakuli ashtray yenye sasa imejaa jivu.
ashtray, kaitwa ashtray. Ya ashtray. Na tupienga.
Jivu Natupianga. Unaweza dhani hii jivu ni mbao mzima imechomwa. Imejaa hapo jivu bwana. Demu ako hapo na anawasha.
Ai, si ndio kwani?
Anawasha na anapiga vitu zake.
Sasa niulize aje?
Na wanakuanga happy.
Ah, furaha siku zote.
Ah, hawa watu wanakuanga happy.
Hamtaikosana watu wa bangi, hamtawaikosana.
Hawa watu wanakuanga happy.
Hamtawahi.
Hawa watu wanakuanga happy.
The best tena kwa kitu kingine niliambiwa, unajua hata ndevu zangu gesi ndio mimesha.
Eh.
Unapata jamaa vuta bangi, nimwagie kamoshi hapa.
Anapanga wewe acheni.
Ai, bangi, unaona eh?
Anapanga ndevu. Wewe ni nini hii watu wanatumia?
Watu ukiona watu wako na mandevu, jua ni moshi ya nini?
Eh.
Ya bangi.
Ulikuwa unapaka moshi nini jivu?
Kashika tu, mimi unapata buda hata kama uvuti, niangushie hapo hiyo nini yako.
Eh. Ai.
Nenda tafuta mtu ako na ashtray.
Eh.
Nazichota watumia kao powder. Hapa tu. Unachomoka. Ngoja sasa ndevu zako zime fertilizer ya ndevu. Ai, watu wanataka kumea ndevu bwana.
Ah, buda.
Tafuteni jivu ya nini?
Mimi nakumbuka nilivuta mara ya kwanza. Nilivutanga mara ya kwanza. Alafu nikaenda kwa madhe, kwa nyumba ya madhe. So kuvuta nikaenda kwa nyumba ya madhe. So si nikapata food nichemshe food. So baadaye niweke food kwa microwave, nilifungua ile hii jiko. Mahali unawekaga marinating nini? Si jiko unafungua unaweza weka kuku, oven.
Oven. Oven, oven, eh.
So mimi baadaye niweke chakula kwa microwave, niliweka kwa oven.
Weka kwa oven. By the
Kuweka kwa oven, naanza kuwasha hapa. Nikashindwa ni nini? Uzuri madhe hakuangalia, hakuwa ameshikanisha rada. Ndio sasa nikarudi.
Ukashikanisha.
Hey, nafanya nini?
Nini unafanya?
Ilibidi nikule baridi.
Utakula?
Ni juu nilijua nikienda pale kwa microwave nitashindwa kuwasha hii kitu. Juu labda maybe haijaconnectiwa kwa socket. Alafu nitashindwa kuwasha.
Ah. Ukashindwa tu umeteveva na hutaki madhe ajue umevuta.
Nitashindwa kuwasha hii kitu. Ai, sasa wewe una yeah?
Eh? Ngoja mimi unajua siri nilikuwa nao nikivuta ndio watu wasijue.
Ai. Eh.
Sasa hiyo wakati unajua sasa tuko shule. Unakiwasha, unaona ukuta? Kwa vumbi unasugua mkono.
Juu itanuka.
Mchanga.
Na inu ikosangi hata upake nini.
Unapaka mchanga. Ah, itanuka. Hata uoge na Omo itanuka.
Eh. Eh, bado kuna siku polisi anavuta nini? Anavuta anakuja anavuta vidole.
Anuza vidole.
So inabidi unapaka vidole matako, unaweka vidole. Cheki, unaweka nini?
Unapita evidence.
Unaweka kidole kwa matako. Sasa
Unafanya hivyo. Eh?
juu hii kitu ishangi.
Polisi unajua kuna polisi washaenda, unavuta bangi wewe.
Ai, mimi sivuti.
Nisivuti. Leta mkono wako.
Leta mkono. Wewe ni wa bangi. Nini ukijua hivyo?
Eh?
Unaweka kidole kwa matako. So inanuka shonde.
Ah, yeah.
Haezi, haitanuka. Haitanuka.
Ai, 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 ai.
Haitanuka. Ilikuwa tunashikangwa hivyo. Siku shule tumeshikwa hivyo. So inakuwa mkiingia after mmetoka holiday mnaingia shule. Imagine walikuwa wamekaa mpaka na Snoop Dogg, Snoop Dogg. Iza kuvuta.
Kusniff.
Sasa sijui watu wanapitishaje bangi.
Ah, hiyo nayo lazima hiyo nayo itapita.
Eh? So inabidi mnapita, ukionekana macho yako inakaa suspect hivi, lips zako kiasi kiasi, unaambiwa songa pale.
Una dress funny funny hivi. Lips za black songa songa hapa.
Kuna mtu wa kusonga pale, kuna mtu wa kusearch na madogi, kisearchiwa na madogi, naenda kwa ule wa kunusa. Eh?
Kwambia.
Nanusa mkono, uko sawa pita. Uko sawa pita.
Mikono ni kama ukiesha asubuhi. Evidence na wao wazee, watu wa kuficha evidence.
Ai.
Nilikuwa siku karibu nimeza kiberiti. Lighter. Nilikuwa nimetulia mahali. Kuficha evidence.
Eh.
Niona ndio kirungu, nilikuwa usiku mahali. Unajua watu wavuta bangi walikuwa wametulia tu mahali peke yao tu.
Eh.
Wana toli. Niona kirungu na kijacket.
Oh, na ile jacket kubwa inakaa hivi.
Na niko na kile na niko na kitochi na kirungu.
Na alikuwa na torch. Eh.
Niko na lighter. Nguo imeisha already.
Eh.
Naona jamaa akinipata kiberiti. Ni suspect.
Anakuuliza kiberiti ya kuwasha data.
Ha! Kwa mdomo.
Eh.
Piga kiberiti mdomo.
Unaweka kiberiti kwa mdomo.
Ai, lighter mdomo. Unatulia. We, kuna mtu atakaa kushikwa wala. Kuficha evidence manze.
Ay, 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 ay.
Deadly, kudiangala.
Mnashika.
Mimi hata kuna siku fulani nilikuwa napika.
Eh. Ulikuwa unapika?
Nilikuwa napika nikiwa nimeiva.
Eh.
Hiyo kitu nao sijui nafanyaga aje. Nilimwagilia chakula chumvi.
Hii kitu inafanyanga ufikiri.
Yaani unaweka chumvi unaona na kama ingi.
Ni kama itoshi.
Ni nini wewe? Unapikia ng'ombe chakula? Sasa shangaa wana ni nini?
Umejaza chumvi, umeweka chumvi yote.
Unaenjoy ukimwaga.
Eh? Mm.
Ai, ai, akili unajua ni kwa nini? Akili yako yuko.
Umetravel, ni mwili tu iko hapo.
By the way, mtu anakuanga. Hii kitu itaki alafu uanze kufanya kazi.
Anaendaga tu. Ah, ah.
Ah ah.
Vuta, tulia.
Usianze vuta anakula kama huyu jamaa wa TikTok huyu mwenye anacheka sana huyu.
Natulia. Weed cookie. Unaweza weed cookie bwana. Hey.
We, bro, unajua na weed cookie si ni leaves imechanganywa na nini na ngano.
Majani na cookie imepikwa na ngano.
Hiyo nayo sina kufanya wazimu.
Yeah?
Huyu jamaa anacheka like huyu jamaa zake zimeshika bana.
Anakuwa tu hapa tu mdomo tu 24/7.
Weed cookie nayo achana nayo. Weed cookie bana unakulanga, unaenda unasema kwa balcony hivi unaona, na hapa ni karibu. Na sasa hiyo kwa fourth floor.
Asema tu uko 7.
Na hapa ni karibu. Kitu inazunguka.
Sema okay, unasema ai, sasa acha nijaribu kuwa Batman. Eh?
Ai, weed cookie unaendaga kulala unaona kama umededi.
Unalala kama mtu amekufa au unasikia hadi au unaambia "Oi Mungu, aki sitavuta tena niokoe."
Unaona haki ya Mungu nakufa. Mimi haki ya Mungu nakufa.
Hujaivuta bangi au hujaikula weed cookie ukaanza kuomba. Mimi nishaiomba bwana. Aki Mungu. Mungu tu niondolee tu hapa. Nikipona tu leo sitarudi hapa tena.
Mtu anakaa mgonjwa, mtu anakaa mgonjwa.
Sitarudi. Mpaka umesweat, roho inapiga hadi miguu zishaanguka kwanza.
Nini? Na sasa hiyo damu, roho inapigaga damu hivi, mbio.
Inakimbia. Na nini ina circulate kwa mwili bwana.
Mbio, mbio.
Hivi hivi hivi. Hii, hiyo kitu hapana. Yaani mimi nisema Mungu. Walai nikiamuka hii si haki ya Mungu hutainiona kwa hizi mihadarati tena.
Ile utaitumia tena. Nini unasikianga tu, oh, hujaitumia cookie au jui nini wewe unasema wewe.
Au unajua sasa the funny thing ni aje? Ati vijana kuja kuuliza kuna kitu tunatumiaga. Sema utumii. Mimi wewe uishi hii country wewe.
Wewe uko sawa. Wewe uko na stress, ndio?
Wewe uko sawa, wewe uko na shida wewe. Hello, vijana wote 90% of the youth.
Sasa hiyo wanatumia by the lakini hiyo inakuwa tu ni ile like ni ile tu ni stage, ni peer pressure.
Kujimake tu happy manze. Na ni stage bado. Na pia pressure tu ya marafiki.
Hiyo inakujanga na ni stage lakini kuna yenye ishi, kuna watu ishi inawakaba.
Addicted, wanakuwa addicted. So nasema ukitumia kitu kama hiyo usikubali kucontrol, si control.
Kuna mahali inafikanga sijui ni aje wase. Kuna wase control.
Waki overuse.
Kuna wase control juu mimi tumekaa na wase wanaivuta, tumevuta. But hakuna mahali ati imesema ati lazima ukae na hiyo daily daily daily.
Ati umeandikiwa na daktari. By the way, mimi nimefanya na wasee walikuwa na kale, unaona kale kanika daktari kale kataka waje kale kakuweka mapito.
Unaona? Ile kabasha ama nini? Au kadogo hako.
Akabasha hako. Jamaa amejihesabia zake hapo. Ya 420.
Oh, ile time.
Kuna time kila time ati hii ni ya daktari, hii nimeandikiwa na daktari. 420 masaa zingine saa ngapi? Ya lunch time na jioni.
Ati imeandikwa na daktari.
Imeandikiwa na daktari na anatembea nayo. Na ako sawa bwana. Sasa huyo naye hawezi fanya bila hiyo kitu.
Mlikuwa mnashika kwa shule mkivuta bangi unasema mimi nakuwa na shida.
Uko na shida nimeandikiwa na wewe uvutane na daktari bwana.
Mimi nakuwa na shida ile mbona nivutage bangi. Shida gani inaweza fanya mpaka uanze kuvuta bangi? Shida gani hiyo inaweza fanya mpaka uanze kuvuta bangi? Shida ya roho.
Kitu cha kwanza ni stress. Sio yani mimi ni stress.
Heart disease.
Hapana. Stress reliever.
Okay, hiyo nao ni stress reliever. Si ati hiyo nao ni stress reliever.
Stress reliever. Aha.
Hiyo hata weed cookie ni, lakini mimi sionagi pombe kama ni stress reliever.
Stress. Unajua, pombe nao ni kitu mbaya.
Pombe nayo sionagi kama ni stress reliever.
Unajua sijaelewa. Pombe unakunywa, inaenda kwa tumbo. Inafika aje kwa kichwa?
Pombe nayo
Inaenda hadi kwa miguu.
inakuwezanga, unaenda unaanza kutapika, unatoa ile sauti ya
Tapika mpaka nyongo. Machozi, mapua, makamasi inatoka.
kama hujaitoa ile sauti ya
Unalia.
hapo unakanga hivi chini, unasema Mungu siku ingine.
Haki ya Mungu, siku ingine.
Ai, nakwambia unatapika kila kitu yenye hakuna mpaka
Unatapika, unasikia ni kama unatoa minyoo. Ushaitapika kitu ya green. Unasikia hii haki ya Mungu hii ni mara inatoka hii. Haki ya Mungu. Umetapika kila kitu.
unasemanga Mungu siku ingine nitoe tu kwa hii, mpaka unabidi mpaka unalala kwa choo, unakaa hivi.
Haki. Oi oi oi. Hiyo mimi sitaki kunywa pombe tena. Unajua mimi nishailala choo. Nishailala choo. Juu kule nini yake hata hiyo kisani kia nini? Ina nikakaa hapo usiku mzima. Nikaza kikaka.
Unatoa kila kitu.
Hadi unashindwa starehe ya pombe ni gani kwanza?
Mimi okay, starehe ya pombe mimi sijaipata. Okay, hiyo ni kujaipata starehe ya pombe.
Hata mimi nilivyokuja nikatapika. Nikasema hii maisha ya kutapika sitaki.
Na lazima utatapika.
Sijui kama inakuwa lazima.
Na kuna watu nao ni tako imewazoea bana.
Kuna watu watapikagi. Kwanza kuna dem alikuwa rafiki yangu. Konyagi.
Alikuwa anakata.
Asubuhi na jioni. Ta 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 ta. Hata ndo aliniintroduce kwa pombe.
Ai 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 ai.
Niambia buda kuja nikupatie kanini. Zzz, napiga kasimu. Akwambia nigongaga mzinga. Hey, mimi lala choo. Lazima ati nini?
Ukitoa hizo masauti hizo.
Unatapika hadi unatoa kamasi, machozi, kila kitu.
Sasa hiyo umekaa tu hivyo tu, umekaa tu hapo kwa bakuli ya choo.
Unatapika, unafika mahali unatapika kitu hakuna.
Ila unatoa kitu hakuna. Like unajua ukitoka hiyo sauti kuna uchungu inakujanga hapa.
Hapa juu. Unasikia mpaka unashindwa kupumua bwana.
Kuna uchungu, kuna uchungu na
Utakufa bwana. Wala unaona unaelekea kabisa unakufa.
Pombe, ai pombe wachana nayo.
Eh?
Pombe ulionaga ile video ule jamaa alikunywa pombe akajiaria.
Alafu ule ati master wa nini? Master wa iko pombe gani?
Ameshikwa hivi master anakunywa.
Iko Gilbey's.
Ilikuwa Sakaja.
Iko Gilbey's. Yeah.
Haikuwa Sakaja?
Ah ah, Sakaja ni gani bwana?
County.
Hapana, iko county. Iko county.
Haikuwa county?
Iko Gilbey's. Shika mdomo kafunga mapua. Ta, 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 ta.
Hapo jamaa yule demu anakunywa na hata blink. Hiyo kitu bwana kitu.
Abuli. Na vile ni kali. Kitu hata kupita hapo mwanzi.
Aliwekwa mzinga hivi. Shujaa.
Shujaa, Uoneshe, uoneshe.
Kigogo. After 30 seconds, 30 minutes.
Amejikunia huko kwa barabara hata atembei.
Sema kwa je.
Sasa mbona umesiusi hiyo kitu? Ah. Kitu kama ikufiti wachana nao.
Pombe nilo nakata kiasi kiasi tu.
Kama wazungu.
Lakini Kenya kuna drinking nyingine bana.
Baadhi tunasikia kama watu wanakunywa zaidi.
Wakenya wanakunywa. Ai ai ai.
Tunakunywa si wa Kenya. Wewe kwani wewe ni nani?
Oh, okay. Wakenya tu.
Tunakunywa pombe. Na kuna mtu hawezi lala na pombe kwa nyumba.
People are drinking.
Mmoja atalala nje.
Moja lazima alale nje.
Mmoja lazima alale nje.
Mostly inakuwa ni yeye.
Ndiye analala.
Si pombe.
Alafu kitu kingine, mlevi hajai sahau kwake.
Anaangukia kwa mlango.
Anakuja kuzimia kwa mlango.
Lakini atafika. Lakini hapo mlango ndio kufungua ndio shida.
Atafika lakini hapa hiyo hawezi fungua hiyo kitu.
Lakini hata anatupima. Lakini ameng'ang'ana, akang'ang'ana, hata kana second floor.
Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, amepanda stairs hata kaa 7.
Anang'ang'ana.
Ataenda hadi 7.
Na atajua nyumba yake hapo chini.
Na ingine hata kuingia kwa jirani.
Anini? Hapo chini. Hapo ndio atalala.
Na atalala hapo hadi asubuhi.
Mlevi.
Ama kama utapata mtu atakusaidia. Mimi nishawahi. Kwani hiyo siku nilikula ndizi kulikuwa ifanyikani. Unajua ni by the way, makosa nifanyaga changanya pombe na ngwai.
Ai, wewe unataka kulipuka.
Sasa hiyo siku nimefika kwa mlango, unajaribu kupima kale kashimo.
Kale kashimo hiyo ndio inafanya kama mnaachana nayo.
Ai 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 ai. Mimi tunakaa unalala hapo chini sasa. Kabidi ngoja mtu apita. Ni aje si niokolee kufungua hapa. Oi.
Alafu ukijifungua ni hapo hapo mahali umejifungulia.
Ukifungua ufunge hapo. Hata huwezi tembea zaidi hapo hivyo. So but inakuwa na fun, ni fun.
Lakini unajua, lakini mimi sijaizima ile kuzima ile kuzima.
Hata sijaizima lakini
Ati kama kuna wase wanazima kwa club, ukienda club unapata kuna wase wamezima kwa club design hata wajielewi.
kwa mtaro wanaporo. Wanaporo.
Lakini hata wajielewi.
Hiyo ni too much. Wadhe kama unakunywa, si kunywa tu responsible. Kunywa ka kitu kadogo, lakini sasa unajua hata ukijaziwa ukiwekewa juice unataka juice ingine na ingine.
Sasa shida ni hiyo, pombe ikianza kuingia kwa nini kwa system.
Unataka mzima, alafu unaonesha watu wewe ni shujaa.
Lakini hao watu wa kuzima lazima kuna kitu kingine wameweka kwa hiyo nini.
Hapana. Unajua, acha nikwambie, tunaweza enda tukue.
Lakini si unaweza maliza mzinga na utazima hiyo design.
Acha nikwambie. Tunaweza tukunywe mimi, wewe na wengine. Unajua kuna mmoja anaweza zima mbele mbele ya watu.
Kuna mtu atazima mbele ya watu.
Mbele ya watu kwa nini? Yeah, nuru.
Kila time. Mazee mimi nishaizima hivyo.
Unataka kuonesha wewe ni shujaa.
Hata si shujaa, mimi sijui tamaa inatokanga wapi.
Ni tamaa ya pombe tu ni papa papa.
Hivi tu. Like wewe wengine wanakunywa sip, wewe unachukua tumbler, umekunywa yote.
Unagonga, unataka kuonesha wewe ni nani?
Naweka chini.
Ah, hii ni hii haiwezi shika. Ingine. Ingine. Kwa jamaa ashai kunywa, wakalianza kutoa pofu.
Na mdomo.
Hapo anatetemeka na tuko na yeye. Anatetemeka tu ni sitakunywa tena kia Mungu. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Sitawahi kunywa tena. Shangaa buda. Unajua the funny thing, after hiyo siku amelala, afu alitapika. Ah, kwanza wanaume watapikani upusu bwana.
Pombe no, pombe. Uanze kuchanganya hapo mapombe utatapika.
Ta cocktail.
Nini? Wewe utatapika, si ati.
Kama kitu tunafaa ibaniwe ni pombe tu. Bangi wachani na bangi.
Pombe.
Yeah?
Pombe. Lakini unajua ukivuta hata bangi huwezi endesha gari.
Ah, kuna watu wanaendesha bangi utaendesha.
Basi kuna wasee wanaendesha mpaka.
Pombe huwezi endesha gari, lakini bangi utaendesha.
Kuna wasee wanakula mpaka velo na wanaendesha gari. Wewe unajua velo wewe?
Kale hapa.
Hiyo nilio hiyo sija hiyo mimi ndio mpaka unatoka kamasi.
Mimi nishaitamani kujaribu all drugs, at least nijuage the nini zake, madhara zake.
Kuna zingine hapana.
Nimetumia dinduya.
Ile kadundu ile kanini ka kitu.
Ketoka YT. Ya wazimu.
Usikunywa ka kitu. Hizo dawa za wazimu.
Unajua nilifanyaga? Heartbreak. Unajua heartbreak inaweza fanya ufanye vitu zingine. Lazima heartbreak tu.
Ulikunywa ndio ndio stress isha ama nini?
Stress.
After umekunywa stress ilisha ama ndio sasa uliona sasa unaelekea sasa.
Hazikuisha. Sasa nimeza tuwili nikameza kwa nusu.
Nduya mbili.
Tuwili.
Uto tu Citex, you to Piriton.
Auto to dogs I see.
Like kanakatangwa hivi unameza nusu.
Watu wanakataa na kula nusu.
Wewe ulimeza mbili.
Really?
Buda.
After 30 minutes. Niko na move kwa nilikuwa. Na kuona lakini sikuoni. Ni kukuangalia tu hivi tu. Alafu ukitembea unasikia kama mwili yako inafanywa hivi inasukumwa hivi.
Nikiona sukumwa.
Unaenda kidogo unasikia mguu imefanya hivi. Unaenda kidogo inajirusha. Ai. Sasa wakati unauliza tuko naye, unaona mguu yangu ikijirusha. Juu hii si kama mimi natembea, unaenda alafu unakuwa mkali. Ukijuma hivi, Ah, taste chumvi.
Una taste ukali. Ai, wewe sasa nduya ulitoa wapi?
Sijali kwa nilitoa, ziko.
Kai.
Huku madawa ni mingi bwana.
Nduya. Hiyo nasikia ni zile huwa zinatuliza wazimu, zinafanya unakuwa wazimu.
Nduya. Eh, za wazimu. Sasa wewe si wazimu lakini unakunywa dawa wazimu.
Eh, wewe sasa
Hmm? Ilimaliza wazimu nguvu anakaa chini.
Ulikunya kwa beza ama ulikunya huko nje?
Ah, niko huku nje. Niende kachukua kwa chemist, kwa pharmacy.
Pharmacy wanauza nduya.
Ai. Si ulete pesa nikuletee.
Hapana, eh.
Na si pesa mingi, 5 bob tu.
Pharmacy wanauza nduya.
Ngovo.
Kai. Na ile churu.
Ayo churu sijui hata ndovu.
Ndovu, ndovu, ndovu.
Ndovu ni kuu.
Hujatumia ndovu.
Hapana. Eh, ndovu nishaidanganywa nikiwa primary. Nililala, niliambia niko mimi hujachukua kitu ya kufanya fanya hatio.
Eh, hiyo kama ni hiyo.
Sasa mimi nilikuwa naenda kununua tombako.
Eh.
Kazi zilikuwa watu hapa.
Yaani uko na uweke upige tu chavya.
Hatio. Kazi yangu nipige chafu imalizayo. Akaniambia aje?
Eh.
Hebu iweke hapa chini ya lips.
Eh.
Ndio nienda nikalala mahali kwa simiti. Nilienda mbio nikalala. Mimi sijui mbona nitumia madawa na kimbia.
Ah. Sasa wewe sasa hiyo at least utaambia watu, at least utaambia watu umetumia hiyo.
Ai mimi hii kitu nakwambia hii kitu si mzuri, wachana nayo.
Eh, waambie kama hujatumia.
Eh.
Eh?
Mimi sasa hii am pure, mimi kazi yangu kunywa maziwa.
Oh, yes, sasa ni maziwa.
Eh.
Mwambie kama hujatumia hii kitu.
Eh, mimi sijui ni pombe ilinikataa ama mimi ndio nilikataa.
Ni venye tu pesa hizi kubwa kubwa ungepata.
Eh. Makoke.
Akina Coke nini hizo ndio sasa pesa ungepata.
Makinya mako.
Lakini Coke nayo unasikia inakuwa addictive haraka sana.
Tunafanya
Hiyo kwa movie kichwa inatingika.
Unaanza tu hivi tu. Eh? Unaanza tu hivi tu.
Hiyo nayo hapana. Na inauzwa huku. Zinauzwa mbaya sana.
Zinauzwa. Hii Nairobi hakuna kitu iuzwi.
Zinauzwa huku.
Eh, lakini lazima ukuwe na connection.
Hiyo nayo si bangi ati unapata pata tu hivi kwa mtu amebeba kabagi.
Na huwezi pata pata hivyo. Ah, hakuna. Hmm? Siku hizi hadi Masai wanauza.
Eh.
Wanauza dawa Masai kumbe.
Sasa kwambia nipe dawa.
Nipe dawa.
Kumbe anajua anauza.
Anajua yanatisha eh.
Huyo unajua anaweza panda kwa hiyo mashamba zao ziko huko kwa msituni.
Huko huko kwa mang'ombe.
Eh, anaweza panda huko.
Angacha hata ng'ombe zimekula.
Zimekuwa wazimu, zimechizi huko, zianze kurukaruka huko.
Zimekuwa chizi. Lakini lazima sasa kitu nani, kwani bangi iko na nini inafanya mtu anafeel hivyo?
Bangi unajua sasa mimi sijui wanini wanatumiangaje wa Jamaica.
Jamaica iko legalized. Huko mpaka wanapikaga ganja tea.
Eh, huko nayo sasa unajua ni kama like wamezoea.
Lakini ikiingia kwa system ni kama kuna venye haiwezi kuaffect.
Sasa mimi sijui. Sasa unajua sasa hii nani alijuaga hii ni bangi na ina testing hivi?
Eh, bas. Ina test inafanyaga hivi. Nani huyo?
Hapana. Na nani alijua ni kama Wakamba? Nani alijua mkombero? Unajua vitu vingine, yani wewe ni Waluya ama ni Wakamba?
Waluya. Waluya.
Yaani ulikaa chini ukatoa mzizi ya kitu ukakula.
Ati hii inasaidia na boost immune.
Ni
By the way, nikupatie business idea. Ukitaka ku make it in Kenya, ambia mtu unauza dawa ya kuboost nguvu ya kiume.
Na ya kike.
Na ya kike.
Hata ya kike.
Useme tu hii inasaidia sexual way.
Ni ya nguvu ya ngono. Ngono.
Eh, inasaidia ngono. Ai, hata wakorogee maji chafu pale watakunywa.
Utauza?
Mwambie tu ina boost.
Wanataka kuushine huko.
Ai, ai, ai. Wanataka kuonesha hao ni akina nani.
Eh.
Hmm? So hiyo ni business idea nimekupatia.
So ni business idea.
Ukitaka tu ku make it. Tafuta, ambie tu unauzia tu dawa ya kuongeza nguvu ya kiume.
Eh.
Hiyo imetosha. Unafikia wewe na Elon Musk mko hivi.
Eh, utakuwa unauzia watu huku.
Hivi. Ai, watu hata wanawake. Mademu. Mwambie tu ina boost hiyo sexual way.
Mademu wanakuwa na shida.
Ah.
Mademu wanakuwa na hiyo shida ya nini?
Ndio nashangaa.
Ati hawana nguvu.
Sasa hawana nguvu aje sasa?
Kuna wengine wako active.
Wanakuwa proactive.
Eh, so kuna mademu wanaga hiyo nguvu.
Wana nguvu ya kike.
Ana nguvu ya kike.
Imeenda wapi nguvu ya kike?
Ana nguvu ya kike. Sasa yao nashindwa ya okay, yako inakuaffect na unalala kama mende.
Sasa nguvu ya kike, kwani nguvu ya kike ni nini?
Wewe si unalala tu kwa wewe nguvu yako inakujia wapi?
Kwani nguvu ya kiume ni nini na nguvu ya kike ni nini?
But then nasikia kuna mademu wana nguvu ya kike. Hata wako nini wajiwezi kwa kitanda.
Nguvu ya kike ni aje bwana buda?
Sasa mimi hapo sasa sijui hata mimi.
Hii story tuta revisit.
Iko by the way.
This story must come. Ai, lazima tuikujie.
Research.
Ah!
Research by the way. Iko.
Nguvu za kike.
Eh, kuna mademu wana nguvu za kike.
I.
Like okay,
As in ni 1 minute woman ama.
I think wao ni wale mademu wenye huwa wakam hapana. Si kama
Sijasikia demo, sijasikia mmoja tangu nizaliwe.
kuna mademu wana nguvu za kike.
Sijasikia tu. Haizi za.
Like okay, oh, inakuanga hawana hamu.
Ah, inataka ni libido.
Eh, libido si hata wanaona kuwa na libido.
Libido iko low.
Yeah, like hawana hiyo nyege, hawana hamu.
Low libido. Mahanjam. Hawana nyege.
Eh.
Maybe wako family plan.
Unaona? Ah. Si hata family planning unafaa kuwa na nyege.
Sasa wewe unakosa aje nyege?
Eh, like yeye anasikia hataki, unaona?
Na imeoleka.
Eh, so yeye hata mwanaume ukienda kumkula, yeye anakaa tu. Wewe ufurahi.
Ujibambe.
Eh, wewe ujibambe, yeye amekaa hapo kama jogoo.
Akusomea gazeti.
Anakusomea gazeti.
Anambia, umemaliza?
Haya. Acha kunichafua.
Ah man. Unatoka toa uchafu yako hapa bwana.
By the way, kuna wadau acha nitakufanyia research hiyo kitu.
You now story, you must revisit the story.
Hiyo.
Come next time. Tunagonga ya drugs, ya bangi.
Leo ilikuwa ni experience ya bangi. Leo ilikuwa ni experience ya bangi. Tuone mtoto ashaivuta bangi. Kama kuna mtu ashaivuta bangi ushaifanya kitu crazy unaweza tuambia.
Kitu shi ikiwaffectia after umetumia hiyo bangi mwanangu.
Unaweza tuambia hapo kenye ilikuwa penia.
Alright. So guys, that it is man. Acha tumalizie story hapo manze.
Bana bana bana. Let's meet again on the next episode. Chocha PC.
Chocha PC tukuja tukirevisit hiyo story tumemalizia nao. Hiyo leo lazima tujue nguvu za kike ni gani.
Hiyo. Za kiume ni gani?
Na nguvu za kiume ni gani?
Wewe hujaenda nini Johnny akashindwa kusimama?
Kuna vitu mbili, kuna sababu nafanya Junior analala.
Ai.
Yeah?
Nini?
Come next season. Next episode.
Sawa.
Nikwambie nini nafanya Johnny amuki. Yeah?
Msolombo imekataa.
Imelala, imepiga wiper.
Msolombo imekataa.
Ukiamusha ni hii side, kazi ni hivi tu. Wa.
Kazi inalala ukirudi huku.
Hii ikilala inalala hivi na.
Lakini kuna siku una shine.
Hakuna hakukosa siku kama hizo. Lakini kuna wakati mwingine tu shine.
Ai, kuna siku shine. Ai, kuna siku msolombo itaki. Wacha bana.
Itaki ama ni utaki?
Sasa sijui nani hataki kati yetu wawili.
Akiwa unasemaga hata mkiekosana na mtu si hizi parts za mwili zimekosana.
Mkikosana na mtu hata huyo demu wako mkosane. Part
Part mwili haijakosana, ni roho imekosana.
nginyo iko sawa, mwili haijakosana, ni roho.
Mwili haina makosa.
Acha vitu za nini zipatane.
Exactly, acha zipatane zijibambe. Hapo ndo watu wanarudiana. See you next time guys. Hii story nyingine mpaka next time. Mimi nimechomoka hivyo.
Adios, adios.
Adios mchacho, naambiwa subscribe bwana. Sawa.
Please subscribe to our YouTube channel, you Chocha PC. Kila mahali Chocha PC, like, comment and subscribe.
Mulike kila kitu bwana.
Adios muchachos. Peace.